Haleluya. Amen. Hebu kabla tujaanza chochote tumshukuru Mungu kwa pambio kidogo.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu ni mwanaume.
Yesu ni mwanaume.
Yesu ni mwanaume kuliko wanaume wote duniani.
Yesu ni mwanaume kuliko
wote duniani.
Mwangalie jirani yako, mwambie hata wewe ni mwanaume.
Wewe ni mwanaume.
Mwambie jirani yako, sema Yesu ni mwanaume.
Yesu ni mwanaume.
Haleluya, haleluya.
Amen.
We na wewe ni mwanaume.
Eti ndio anaita mwanaume wakati mimi mwanamke.
Jamani, kweli si mtoto wa kike mnamwambia yeye mwanaume?
Ndiyo, kwa sababu kavaa suruali.
Mimi ni mwanamke ila nina ujasiri kama wa Yesu.
Haleluya. Haleluya. Haya, tuketi, tuketi, tuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tunaenda kwenda kuangalia somo zima la utoaji. Haleluya.
Amen.
Unapotoa inatakiwa utoe kwa utoe hapo sasa
Kwa moyo wako wote mtumishi.
Hey, kwa moyo wako wote. Unajua mambo mengine tunasahau, tunasoma masomo mengi. Unaona? Inabidi unapotoa unachukua vitu vyote ulivyo navyo unaleta kwa kuhani, ndipo kuhani anapokubariki. Haleluya.
Amen.
Sasa basi kuna watu wana tabia ambayo sio nzuri. Kwenye swala zima la utoaji, utakuta mtu mfuko huu kaweka 500 500 vya chenji, mfuko mwingine kaweka mwenye 10,000 10,000. Ukifika muda wa sadaka anaenda kupeleka 500 500, 10,000 10,000, anaenda kugonga ulabu. Jamani, hiyo ni kweli hiyo?
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Wakati neno la Mungu linasema kwamba ukitoa utazidishiwa maradufu. Watu wengine badala ya kusikiliza neno la Mungu tunapofundisha, wengine wako Instagram, wako YouTube na kwenye mitandao yao ya kijamii. Hiyo ni halali kweli?
Hapana.
Kwani nyie vipi hapa?
Mchungaji kaja na majani.
Kwa hiyo amekuja na majani, anataka ajifukize hapa hapa au anataka tugongee viti?
Ndiyo mchungaji, nimekuja na majani kwa sababu ya lunch ya mchana, kwa sababu kwenye masomo yaliyopita umetuambia sio wana kondoo.
Ah, Mungu wangu wewe. Mimi niliposema kondoo sio kondoo wanaofugwa. Nyinyi kondoo ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo niliposema majani wewe ukajua ya kwenda kula jamani.
Eh.
Sasa wewe adhabu yako, hebu simama. Simama. Manake naona kumbe naongea sieleweki. Simama. Weka hayo majani, simama. Simama, nakwambia simama.